Linfiali wa ghadbi biduni sababi almabrur mubarrar, kwamba tunasema ni mtu kupatwa na utendaji wa haraka wa mambo, ai maamuzi ya haraka. Mtu anakuwa na maamuzi ya haraka sana, sambamba yakichanganyika na ghadhabu. Yani mtu akishakuwa na ghadhabu anakuwa na maamuzi ya haraka, na ndio wengi utakuta wamepewa talaka kwa sababu ya hasira na maamuzi ya haraka, kwa sababu na shetani naye ameingia ndani yake. Wengi utakuta wamegombana na mabosi wao kwa sababu ya ghadhabu, kwa sababu na shetani naye ameingia ndani yake. Wengi wamegombana na wale ambao wanasahibiana nao kadha wa kadha kwa namna za aina mbalimbali za khairati, kwa sababu ya ghadhabu na shetani ameingia ndani yake. Jichunguze, umegombana na wangapi, umepishana kauli na wangapi, na kwa mfululizo wa aina gani. Jitambue kwamba wewe umepatwa na shetani na unaendeshwa tena na shetani, sio tena ni wewe mwenyewe. Ama dalili nyingine, dalili ya tisa tunasema ya kupatwa na sheitani, a'rad almasi, dalili ya kupatwa na sheitani. Ili ujitambue wewe ni nani, hebu sikiliza haya ninayokueleza ndugu yangu, yarhamukallah. Tunasema ru'yatul ahlamu mufzi'a kathaabini walkilabi as-sawd والتماثيل والصلبان idha kana aljinni nasraniya au alyahudiya. Tunasema kwamba ni mtu anapokuwa amelala akaona ahlamu almufzi'a, njozi zenye kufedhehesha, njozi zenye kutisha, njozi zenye kuhangaisha hangaisha huku na kule, kathaabini, kama vile kuona nyoka. Nyoka wengi wanatisha na kadhalika, eh? Hiyo ni dalili ya kujitambua kwamba unasumbuliwa na mashetani. Lakini walkilab, tena walkilabi sudi, majibwa meusi yanakatiza mbeleni kwako usingizini. Watamathili na tamathili tunasema kama yani vijitu visivyoelezeka, majimbile yake unakuta jitu refu linatisha kweli kweli, unakuta kitu jitu fupi linafu linakujia na uso labda uso mpana kabisa lidomo hilo, afu linakuja sasa ile hali inakuwa inakuletea mfaruku, moyo unakwenda mbio, unaamka ukiwa taabani. Hii ni dalili ya kujijua kwamba umepatwa na mashaitani. Ama dalili ya 10 tunasema kuthratul kawabis allati tanhalu alayhi, kwamba kupata kawabis, yani kama mayowe fulani, manzenze yani fulani yanapiga katika subhanallah. Mwenyezi Mungu.